Mheshimiwa Spika, vile vile niende sasa kule jimboni kwangu. Mimi na kata 8 ambazo zimezungukwa na Ziwa Nyasa. Kuna bandari pale Lumbila, Kilondo inaitwa Ifungu, Lupingu, Nsisi, lakini vile vile kuna bandari ya Manda na Lupingu. Mheshimiwa Spika, meli hii ya MV Mbeya 2 inapokuwa inasafiri ikiwashusha wananchi wa pale Ifungu wanatumia muda mrefu sana kufika kijiji cha Nsele, lakini vile vile ikishusha wananchi wa pale kituo cha Lifuma, kata ya Lifuma, kijiji cha Nsisi, wanatumia muda mrefu zaidi ya masaa 2 kutembea kufika makwao. Kwa kufuatia hii, nilivyokwenda kwenye ziara, wananchi wale waliomba sana serikali iweze kutuma wataalamu wakaangalie eneo lile la Nsele, ni kijiji ambacho kina wananchi wengi, na eneo lile la Lifuma, ili waone kama wanaweza wakaweka kituo cha kushusha abiria maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, vile vile sasa hivi tumeambiwa kwamba meli haifanyi safari zake kwa sababu ziwa limejaa sana. Yale maeneo ya kupita abiria pale Itungi na pale Kiwira hawawezi kusogea mpaka pale kuikuta meli ilipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependa sana kuiomba serikali iweze kufanya uchunguzi eneo la Matema Beach, kwa sababu ile eneo liko juu, ili ikiwezekana wakati wa dharura abiria na mizigo waweze kutumia eneo lile la Matema. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, uwepo wa meli hii kwenye Ziwa Nyasa ulikuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi. Nina takwimu za mwaka 2022, 2023, meli hii iliweza kusafirisha kwenye Ziwa Nyasa wananchi 72,000.9, lakini vile vile mizigo tani 12,000 ziliweza kusafiri. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba meli inapokuwa haipo wananchi wanapata adha kubwa sana. Niombe sana hilo liweze kufanyika. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kuna ile meli ambayo ilikuwa inaitwa MV Songea. Ilikuwa ina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 43 za mizigo. Meli ile inahitaji fedha chache sana ili iweze kukarabatiwa, kuwekwa zile mashine mpya, lakini furniture mle ndani na kupaka rangi tule jumba lake. Meli hii inaweza ikasaidia kama mbadala wa ile meli ya MV Mbeya 2. Zikiwa zinapishana, tutaongeza huduma kwenye Ziwa Nyasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningeomba sana wizara hii waweze kuiangalia ile meli kama wanaweza wakaikarabati iweze kusaidia wananchi. Hali kadhalika Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri aliweza kuwatuma wataalamu kutoka TPA kwenda kukagua bandari ya Manda, na ikaonekana lile jengo la abiria, gati la kushushia mizigo na abiria pamoja na ofisi vinatakiwa vijengwe upya. Kwa hiyo ningeomba sana wizara iweze kuharakisha na katika hili waweze kutuma wataalamu pale Manda, waweze kufanya uthamini, wananchi ambao wanaondoka waweze kujua walipo haki yao, waweze kuachia eneo la bandari.